Mtazamaji wa Mlowe TV, mara baada ya safari ndefu ulipozunguka huku na huku na miguu yako, kichwa, lakini pia na akili vinatulia katika siku ya Jumanne katika kanisa la Waadventista wa Sabato Butimba. Pia ni siku ya tatu katika makambi ya mtaa wa Butimba, na nyuma yangu ndicho kibweta ambacho kinatumika kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo kwaya, ikiwemo vipindi mbalimbali, wachungaji wakiwa wakisimama kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Lakini pia nikukumbushe kwamba makambi 2026 yana moto unaosema "Nitakwenda nikimsubiri Yesu", na wimbo uliochaguliwa ni wimbo nambari 161, lakini pia fungu kuu ni Luka 21 mstari wa 8. Karibu sana katika kipindi cha leo, nitakuelekeza namna gani watu wamejiandaa kwa ajili ya kumpokea, lakini pia kwa ajili ya kusikiliza, lakini pia maoni mbalimbali yatatolewa, wamejifunza nini au wamepata nini katika makambi ya mtaa wa Butimba katika siku ya hii leo. Karibu sana na Bwana akubariki. Langu jina ni Ephraim Katelengu Amos. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asia Robert kutoka mtaa wa Butimba.
Umebarikiwa vipi na mafundisho ya siku ya leo?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu anapotupa anatubariki kutokana na mambo ambayo anatutendea kwa kila siku. Kitu ninachobarikiwa katika siku ya leo au nilichobarikiwa katika siku ya leo, ninashukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wake ambaye ameweza kunikumbusha baadhi ya mambo ambayo kuna wakati tunafanya lakini sio vile ambavyo Mungu anapenda. Kwa hiyo katika siku ya leo nimekumbushwa mengi ambayo mtumishi ametueleza kutokana na kile ambacho amekitoa.
Asante na Bwana akubariki sana.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ningependa kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Evelyn Emmanuel.
Asante kwa kambi ambalo linaendelea hapa ikiwa ni siku ya nne kama sio ya tatu. Wewe umebarikiwa na nini hapa kwenye hili kambi?
Nimebarikiwa na huduma zinazoendelea.
Huyu amebarikiwa na huduma ambazo zinaendelea, lakini pia unamwambia nini ambaye bado hajafika kwenye kambi la mtaa wa Butimba?
Namkaribisha aje afuatilie.
Unamkaribisha?
Aje afuatilie.
Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtazamaji angependa kukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Eudes Yarinda.
Asante. Lakini pia mtazamaji angependa kufahamu katika kambi la mwaka 2026 hapa Butimba, wewe umejifunza nini sana?
Kuwa wakili mzuri wa Yesu.
Asante. Huyu amekuwa wakili mzuri wa Yesu. Habari ya kwako?
Nzuri.
Pengine jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Michael.
Rebecca, wewe ni nini kimekuvutia sana kwenye kambi la mwaka 2026 hapa Butimba?
Nimevutiwa na programu zinazoendelea kama uimbaji, mahubiri. Ndio.
Basi niwashukuru kwa muda wenu na Bwana wabariki sana. Na mtazamaji wa Mlowe TV, nimepata bahati ya kuzungumza na watu wachache ambao mmoja kati ya hao alikuwa katika kambi lililopita, lakini pia amepata bahati ya kuwa katika kambi hili la mtaa wa Butimba 2026. Yeye atatueleza ni kwa namna gani tofauti ipo katika kambi lililopita na kambi la sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni tofauti gani ambayo ipo kati ya kambi lililopita na kambi la sasa?
Tofauti ipo na tofauti ni kubwa sana. Mwaka jana hakukuwa na kibweta kama hiki, na mwaka jana yani watu walikuwa ni wachache, na mwaka huu watu ni wengi, na tunaona maendeleo ya kibweta ni mazuri, na kwaya sasa hivi zinakuja ni nyingi, watu wanahudhuria kwa wingi, kwa mabadiliko ni makubwa tofauti ya mwaka jana na mwaka huu.
Asante. Lakini kwa mkono wangu wa kushoto ninaye dada mwingine. Habari ya kwako?
Salama.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rach.
Wewe umejifunza nini kwenye kambi la mwaka huu?
Nilichojifunza hasa ni kwenda nikimtumaini Bwana, hilo zaidi tu, ili kwenda kuwavuta wengine kwa Kristo.
Makambi 2026 mtaa wa Butimba.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Asante. Pengine unaitwa nani?
Naitwa Sarafina.
Sarafina, unamwambia nini anayekutazama kwa muda huu?
Na kwa wanaonitazama muda huu, na washauri kuwa waje katika makambi wapate mibaraka ya Mungu. Makambi haya tunajifunza vitu tofauti, wasitake kukosa.
Mtazamaji wa Mlowe TV, tumefika tamati katika kipindi chetu kizuri ambapo katika siku ya hii leo tulikuwa tunaongea ni kwa namna gani watu au washiriki mbalimbali wameweza kubarikiwa katika siku ya leo katika makambi ya mtaa wa Butimba 2026. Kwa niaba ya wote waliohakikisha matangazo haya na kuijia moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Butimba, ikiwa ni siku ya tatu katika makambi ya mtaa wa Butimba, langu jina ni Ephraim Amos, lakini pia nyuma ya kamera ni Mlowe TV, lakini pia watu wa sauti wakiwa ni Fabian Amos pamoja na Yohana Mboje. Fuatilia matangazo haya katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, TikTok pamoja na Facebook, bila kusahau YouTube. Endelea kufuatilia matangazo haya. Bye bye, usiku mwema.